Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tulianza tangu saa 1 kamili na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Hivi punde ulikuwa naye Beatrice Eric Mwajulu kwenye habari za biashara. Mimi ni jezi nambari 1. Sports Lady ni mmoja tu, Samira Kiango ni shida. Na tulitazame shirikisho la mpira wa miguu nchini limetangaza kumuondoa kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania wanaume Taifa Stars pamoja na wasaidizi wake wote, ikiwa ni baada ya maridhiano ya pande zote mbili. Kocha huyo raia wa Denmark anaondolewa kwenye nafasi hiyo ikiwa ni siku moja tu baada ya Tanzania kupoteza kwa kufungwa 1-0 dhidi ya Uganda katika mchezo wa kuwania kufuzu CHAN. Taifa Stars ambayo bado inakabiliwa na mchezo wa marejeano dhidi ya hao hao Uganda sasa itaongozwa na Nur Janza akisaidiwa na Mecky Maxime ambaye ni kocha wa zamani wa Mtibwa Sugar na Kagera Sugar, huku Juma Kaseja ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba, Yanga na KMC akiwa kocha wa magolkipa. Hata hivyo, Kim Poulsen ataendelea na majukumu yake ya kuzifundisha timu za vijana mpaka mkataba wake utakapokwenda kumalizika. Hilo ni la kocha wa Taifa Stars na crew yake yote. Na sasa tunaitazama klabu ya soka ya Azam FC imetangaza kuachana na kocha mkuu wa klabu hiyo Abdihamid Moalin pamoja na msaidizi wake Omar Nassa, ikiwa ni makubaliano maalum ya pande zote mbili. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na klabu hiyo kupitia mtandao rasmi wa club, Moalin ambaye alitangazwa kuwa kocha mkuu tangu mwezi Januari mwaka huu akiwa na jukumu la kuiongoza timu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita, ataendelea kusalia kwenye idara ya ufundi wa klabu hiyo. Baada ya Moalin kuachia ngazi, timu hiyo kwa sasa itaongozwa na kocha wa magolikipa Daniel Sadena ambaye hata hivyo anamiliki leseni ya ukocha daraja A kutoka UEFA. Moalin anaiacha Azam akiwa ameiongoza katika mechi mbili tangu kuanza kwa msimu huu, akishinda moja dhidi ya Kagera Sugar FC, lakini pia akitoa sare ya magoli 1-1 dhidi ya Geita Gold FC. Haya ndio mambo ya klabu ya Azam kama ambavyo tumeangalia, na tunahama tunaitazama serikali ikiwa imewapongeza waandishi wa habari za michezo ambao kupitia kalamu zao wamekuwa ni mstari wa mbele kushiriki kikamilifu katika jitihada za kuifanya mageuzi sekta ya michezo.
Pongezi hizo zimetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas, wakati wa hotuba yake ya ufunguzi wa semina maalum iliyoandaliwa na Bodi ya Ligi ili kuwajengea uwezo waandishi wa habari za michezo, ambapo amesema daima serikali itaendelea kuthamini mchango wao huo.
Tu faraja, mnatimiza kazi muhimu sana kwa umma wa Tanzania. Ni kazi ya kikatiba. Maana yake msije mkajichukulia poa, mkajiona mnafanya kazi ya kawaida tu ya kinyonge. Hapana. Mko wengi na ni jeshi na kazi kubwa sana mnaifanya kwa niaba ya Watanzania. Lakini kwa ujumla wake sisi wizara tunafarijika sana sana na kazi mnayoifanya.
Katibu mkuu huyo pia ametumia fursa hiyo kueleza msimamo wa serikali wa kuhakikisha mafanikio yanayopatikana kwenye sekta hiyo, ikiwemo kuzalisha ajira na kukuza uchumi wa wanamichezo na taifa kwa ujumla.
Hatuwezi kufanikiwa kama kwenye michezo yetu kuna kona nyingi humo katikati. Kwa hiyo utawala bora, nitumie nafasi hii kusisitiza tena, vyama, mashirikisho vifuate katiba zao. Pale ambapo zina changamoto katiba, fanyeni mabadiliko kwa mujibu wa taratibu zenu, tuweze kuwa na mfumo mzuri wa kupeleka mbele michezo yetu.
Semina hiyo kwa sasa inafanyika kwa mara ya pili na awamu hii ikiwajumuisha waandishi wa habari za michezo zaidi ya 150 kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini.
Mafunzo ya aina hii msingi wake mkubwa kama nilivyosema ni kujengeana uwezo, lakini msingi mkubwa kabisa ni kutambua mchango wenu wa kazi ambayo mnaifanya kwa bodi na shirikisho la mpira wa miguu.
Ni muhimu sana kwa sisi waandishi wa habari kuweza kuhudhuria na kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu na hata michezo mingine pindi wanavyotoa semina kama hizi ambazo zinatujengea uwezo katika ufanisi wetu wa kazi.
Na inatusaidia pia kujijengea uwezo na kutukumbusha yale ambayo tunavyopaswa kufanya kila siku na kuelimisha jamii namna ambavyo mpira wetu umekuwa na unavyopaswa kuwa.
Gloria Ndunguru, Channel 10.
Umeona Katibu mkuu amesisitiza waandishi wa habari za michezo tusitembee kinyonge. Kalamu hizi bwana zinafanya vizuri na zimeweza kuleta mageuzi kwenye sekta ya michezo. Na sasa tulitazame shirika la maendeleo la petroli nchini TPDC limezindua mbio maalum kwa kutunisha mfuko kwa ajili ya watoto wanaopata matibabu ya maradhi ya moyo kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ya jijini Dar es Salaam.
Akieleza utaratibu utakaotumika katika mbio hizo zijulikanazo kama TPDC Marathon 2022, mratibu ambaye ni kutoka Goba Roads Runners Fred Kwezi amesema jumla wanamichezo watu 500 wanatarajiwa kushiriki katika madaraja ya kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 zikianzia na kumalizika katika viwanja vya Farasi Oyster Bay majira saa 12 asubuhi.
Septemba 11 almaarufu kama viwanja vya Farasi, na ni mbio inatarajiwa kuwa na washiriki 500 wa kategori za half marathon kwa maana ya kilomita 21, lakini kutakuwa na kilomita 10 na kilomita 5 pia.
Mkurugenzi mkuu wa TPDC Dr. James Mataragio amesema mbio hizo zitakuwa ni endelevu na mwaka huu zinawalenga watoto 50, huku mkurugenzi mtendaji wa JKCI Profesa Mohamed Janabi akieleza ukubwa wa gharama za matibabu ya moyo na idadi ya watoto wanaosubiri kufanyiwa upasuaji.
Kununua vifaa mbalimbali vya afya, kushiriki katika kuhakikisha kwamba jamii ambazo tunafanya kazi zinakuwa na huduma bora kama maji, na vile vile tumekuwa tukichangia katika michezo.
Kuna watoto 511 wanaosubiri upasuaji, lakini uchangiaji huu wa milioni 2 kwa mtoto ni kwa sababu hela zingine zinajaziwa na serikali kuu.
Haya, tunaendelea na taarifa yetu nyingine tukiachana na hiyo ya TPDC Marathon, na sasa tunawatazama wadau wa michezo tarafa ya Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe wamepongeza juhudi zinazoendelea kufanywa na wadau mbalimbali nchini zinazosaidia kuendeleza vipaji vya vijana katika mchezo wa soka.
Hayo wameyasema wakati waliposhuhudia fainali ya soka ya kuhitimisha ligi ya Kuambiana Cup iliyozikutanisha timu mbili za Ilela FC na Kipangale FC katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa kijiji cha Masasi, tarafa ya Masasi, wilayani Ludewa, ambapo timu ya Ilela FC imetoa ubingwa wa ligi hiyo kwa kuinyuka mabao 3-1 timu ya Kipangale FC, mchezo ulioshuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka.
Kwanza vijana wengi hasa hususani huku ukanda wetu wa Ziwa, vijana wengi ni watu wa starehe sana. Kwa hiyo mashindano hayo mimi naamini ni kwamba yatawafanya vijana waweze kuepukana na mambo yote ya hatari.
Mimi namwambia huyu ndugu Kuambiana Cup asibezi sana kwa wanaume, pia aboreshe na sisi wanawake, maanake tumekuwa watazamiaji kwa wanaume tu. Wakati mwingine wanaume hao na wenyewe waje waangalie wanawake jinsi wanavyoshoot netball.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe Mtaka amepongeza jitihada za wadau wa michezo kuendeleza vipaji vya wachezaji wa soka mkoani hapa na kuweka bayana mikakati ya kuinua michezo Njombe.
Tujenge confidence ya wachezaji wetu wa ndani, na namna kujenga confidence ya wachezaji wa ndani kupitia mashindano kama haya. Tunachokuja kufanya cha tofauti ni nini? Kwenye kuambiana inayofuata tuwe tukatengeneza version mbili. Moja ni ya hawa, lakini mbili ni kupata vipaji vidogo ambavyo vimeibuka kwenye mashindano ya UMISHUMTA. Kwa kuambiana, mimi nikupongeze, unafanya kitu kizuri sana nyumbani, lakini kikubwa ni kile ambacho mbunge anakusapoti.
Nachoahidi tu kwamba mambo mazuri yanakuja. Na ndugu yangu Mheshimiwa mbunge, tumeanza kushiriki kutoka mwanzo. Tulipomwomba timu ilipomwomba usafiri alichangia, na tuko pamoja kimawazo, kila jambo tuko tunashirikiana.
Nikiripoti kutoka kata ya Luwilo, tarafa ya Masasi, wilayani Ludewa, naitwa Michael Patrick wa Channel.
Tuwatazame watoto kupitia kwaya wa kanisa la Full Victory Gospel lililopo Chanika Jikoni jijini Dar es Salaam, yani Heroes Choir imezindua albamu yao mpya iitwayo Ushindi yenye nyimbo 7 za mahadhi tofauti ya kumsifu Mungu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa albamu, mchungaji wa kanisa hilo Evans Mwangata amesema kupitia nyimbo zake kwaya hiyo itaendelea kuhubiri Injili katika ibada pamoja na maeneo mbalimbali nje ya kanisa. Naye mwalimu wa kwaya hiyo Josephat Erasto amewashukuru wadau wote waliofanikisha kukamilika kwa albamu hiyo ikiwemo waumini wa kanisa hilo.
Yoyote anayeniona sasa na kunisikia sauti hii, tamani akaguswe kwa ajili ya kazi. Maana leo tupo katika uzinduzi wa albamu ya watoto 9, ndio uzinduzi wao wa kwanza katika huduma hii. Kwa tunahitaji sapota kubwa kwa kiwango cha juu.
Kwaya, na pia tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumefikia kwa sababu ni neema. Na vile vile baada ya uzinduzi huu nipende tu kukuambia kwamba CD zetu zinapatikana katika maduka yote yanayohusika na uuzaji wa CD.
Haya ni kwaya ya watoto kutoka Chanika ambayo wamezindua albamu yao ina nyimbo 7. Ni sisi basi kutoa sehemu ya kile kidogo katika kuhakikisha watoto hawa wanakwenda kufika mbali zaidi na ndoto zao ziweze kutimia. Na moja kwa moja basi tukamalize kwenye anga ya kimataifa. Huko nako tunaambiwa saa 48 zijazo Manchester United itakamilisha hatua zote za kumsajili Antony Dos Santos baada ya kukubali sharti la kulipa ada ya pound milioni 85 ili kumpata nyota huyo raia wa Brazil kutoka Ajax ya nchini Uingereza. Ndani ya saa hizo 48 nyota huyo atafanya vipimo vya afya ili kuanza kazi ndani ya Manchester United ambayo katika siku chache zilizopita imeongoza kwa kununua wachezaji wapya ikiwa ni msimamo wa uongozi wa klabu. Habari nyingine kubwa iliyoshika vichwa vya habari ni kuhusu Wesley Fofana ambaye hivi leo anatarajiwa kufanya vipimo vya afya nchini Marekani ili kukamilisha dili la kuhamia Chelsea kwa ada ya pound milioni 70 kutoka Leicester City. Dirisha la usajili wa wachezaji barani Ulaya litafungwa rasmi saa 6 kamili usiku wa kuamkia Septemba mosi mwaka huu wa 2022. Na kwa taarifa hizo za michezo kimataifa, Jumatatu nzuri ya leo hatuna la ziada kwenye meza nzima ya michezo na burudani. Mimi ni jezi nambari 1, Sports Lady ni mmoja tu, Samira Kiango ni shida. Narudisha pasi kwake Maestra Esther Amando Sizelamula. Aliniambia naye kuna siku moja nijaribu kumpa hii namba ya jezi nambari 1, hata kuwa labda jezi nambari 2 katika kuangalia pumzi ipo ama haipo. Anyway, atakuja kulithibitisha, lakini kwa sasa turejee tena muktasari wetu.